Allahu Akbar.
Waumini wa dini ya Kiislamu nchini walijumuika katika maeneo mbalimbali ya ibada ili kusherehekea Eid ul-Adha.
Samia Allahu liman hamida.
Hawa ni baadhi ya waumini ambao leo wamejiunga na wengine ulimwenguni kuswali, huku waliosalia wakitarajiwa kuswali hapo kesho. Hata hivyo, gharama ya maisha inaonekana kuwa kero kwa wengi, hata wafanyabiashara. Katika kaunti ya Kajiado, sherehe ziliongozwa na Sheikh Kibwana Ramadhan katika shule ya msingi ya Manaar, ambapo wito ulitolewa kwa Waislamu na Wakenya kwa ujumla kuwasaidia wasiojiweza.
Tutabagua yoyote, tutapatia Waislamu na wengi majirani, kwa sababu Uislamu unahimiza kuhusu majirani, na wote ambao watakuwa karibu na sisi tutakuwa ni wenye kuwagawia, kuwatia furaha katika familia zao katika siku hii ya leo.
Tumepata nyama, tunafurahia manake kulingana na uchumi nyama si rahisi kupatikana.
Allahu Akbar.
Katika uwanja wa Mvita huko Mombasa, Waislamu pia walikongamana kwa swala ya Eid. Wito wa amani ulisisitizwa zaidi hapa.
Weni ni wenye kudumisha amani, hakuna mfano wa amani. Amani ikituponyoka itatuchukua muda tena kupanda mbegu ya amani. Kwa hivyo kila mmoja wetu awe ni mwenye kuchangia jambo zima la amani.
Allah. Wito sawia na huo pamoja na udumishaji wa umoja ulitolewa katika kaunti za Kisumu, Garissa na Isiolo. Wanasiasa walionywa dhidi ya uchochezi ambao unaweza kuibua ghasia katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Tunatakikana tuwe mstari wa kwanza katika kulingania na kudumisha katika masala ya amani. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ya amani na ikatutaka Waislamu tudumishe amani.
Wakati huo huo, viongozi kutoka Isiolo wakiongozwa na Sheikh Ibrahim Muhammad walilalamikia ongezeko la mashambulizi na mauaji katika eneo hilo na kutaka usalama uimarishwe.
Tunapoelekea uchaguzi, lazima tudumishe amani, lazima tuangalie wale hawakubahatika miongoni mwetu wakati hii wa Eid, tutembeleane, tuhurumiane, ndio hata Mwenyezi Mungu atakuwa na huruma na sisi.
Watulivu, siasa ni dakika 15 ambayo utapiga, usigombane na jirani yako, uweke kura yako kwa pahali ambao unaona itasaidia kaunti yetu.
Huu ndio mwanzo wa sherehe za Eid ul-Adha ambazo kilele chake ni sikukuu iliyotangazwa na serikali hapo Jumatatu. Eid ul-Adha hutokana na ibada tukufu ya haji huko Maka, Saudi Arabia.